Asanteni sana wapendwa washarika, karibuni sana katika ibada hii ya maadhimisho ya kuanzishwa kwa kitengo, lakini mwanzoni iliitwa idara ya wanawake na watoto, maadhimisho ya miaka 32. Tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante. Hali tukiwa tumesimama, tutashirikiana kusoma Zaburi ya 119. Tutaanza kusoma mstari wa 81, tutafika mstari wa 88. Nayo Zaburi hii tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 119, 81 hadi 88, nami nitaanza nanyi mtapokea. Na tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako. Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako. Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Tafadhali kanisa tukae. Ninaomba nikaribishe kwaya, na baada ya kwaya kuimba tutapokea kwaya hiyo kwa wimbo namba 427. 427 baada ya kwaya kuimba. Na kwaya hiyo nitaomba nikaribishe kwaya kutoka wenyeji Kiloleli, jimbo la Mwanza Kati. Tafadhali karibuni. Kwaya ya wenyeji jimbo la Mwanza Kati, kama tupo tafadhali nitaomba tujitahidi kwenda na muda. Kama hampo basi ninakaribisha kwaya nyingine.
Asante, asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Tutawapokea waimbaji kwa kwaya ya pamoja, wimbo namba 427, Sioni Haya kwa Bwana.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Asante. Kurasa katika vitabu vyetu ni ukurasa, vitabu vipya ukurasa wa 250 na vitabu vya zamani au kitabu kikubwa 332. E Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako ili tuweze kutubu dhambi zetu Kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Mimi ni Bwana Mungu wako, siwe na miungu mingine ila mimi. Silitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tutatumia ungamo la kwanza. Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Ungamo hili likiwa ni la kweli, na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame.
Kwa kushangilia msamaha wa dhambi, tutaimba antifoni na zaburi ya majira ya utatu. Lakini tukimaliza kuimba zaburi na antifoni hiyo, tutaimba wimbo namba 402 fungu 1. Baada ya kumaliza kuimba zaburi antifoni hiyo, tutaimba wimbo namba 402. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Mungu juu mbinguni. Kaleni.
Nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Bwana akae nanyi. Asante. Tafadhali unaweza kugeuka tu kidogo ukampungia rafiki yako aliyoko nyuma, mbele, kushoto, kulia, nampungia tu mkono hivi. Asante. Tukiwa katika hali ya utulivu, tutasikia masomo ya siku ya leo. Masomo na wasomaji wangu tafadhali, wazee wa kanisa, karibuni kwa ajili ya masomo ya siku ya leo. Somo la pili ni kutoka Luka 12 mstari wa 58 hata ule wa 59. Luka 12 58 mpaka 59. Tafadhali karibuni. Luka 12:58 nitasoma. Luka 12:58 hata ule wa 59, na mwingine atafungua Yakobo mlango wa 5 mstari wa 19 hata ule wa 20. Tunaanza na Luka 12:58 59. Neno la Mungu linasomeka hivi: Maana unapofuatana na mshitaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Na kuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Amen. Tafadhali somo linalofuata, karibu. Yakobo mlango wa 5